Majirani, tokeni nje, tokeni nje basi. Jamani, mko wapi? Wewe umechanganyikiwa sasa hivi, umeanza kupiga kelele na kuanza kuongea mwenyewe. Mansur, nini ni shida? Hivi unajua watu wamekaa wamepumzika, unapiga kelele, unapiga kelele nini? Mama yangu na wewe jamani, nilitaka waone. Mama, si unaona? Haujaliona lile gari pale? Sasa lile gari pale ni la kwako? Unaanza kupiga kelele kama umechanganyikiwa. Jamani mama, unafikiri mimi ningewaita tu bure? Mama, mimi nimekuja na lile gari. Yule kijana ni mpenzi wangu aliyenileta, yaani ananipenda kwa moyo wake wote. Mama, nikwambie tu, walifikiri kwamba mimi sitopata mtu wa maana, lakini sasa nimepata tajiri, bosi Don. Mama, hata mimi pia nina mwanaume mwenye gari. Nakwambia tena mama, ndo amenileta mpaka hapa nyumbani. Unione kama ni msafi, unione nanukia vizuri. Wewe ndo umekuja umepanda lile gari. Sasa hata kama umepanda hilo gari, unapiga kelele za nini? Ni mara ya kwanza kupanda gari eh? Yaani wewe Mansuni unataka sasa hivi watu waanze kukuangia? Kama kweli ni mpenzi wako na ana pesa, unataka watu waanze kukuangia? Umesahau kwamba huku hatupendani? Yaani wakianza kuona kwamba umeanza kuendelea tu kidogo, tayari wanaanza kuweka roho mbaya. Ndicho kitu unachokitaka. Eti wewe unabweka bweka tu. Yaani mama, mtu atakaye nikosanisha na huyu mpenzi wangu kwa sasa atanijua mimi ni nani? He? Jamani, yaani niache kutalii, niache kuenjoy, niache kuwatangazia kwa sababu gani mama? Wakati nilipokuwa nateseka nilikuwa sina mtu yoyote. Walijua kila kitu na wengine wakawa wanakuja wananisema. Sasa kwa nini sasa hivi nimempata nisiweze kuwaonyesha? Mama, nilikwambia mimi ni mrembo. Nilikwambia mama, mimi umezaa. Yaani umezaa toto na nusu. Yaani sikutoka tu. Uliniumba, uliniumba. Hebu niambie, huyu kijana umekutana naye wapi? Eh? Maanake nikikumbuka siku mbili tatu hizi ulikuwa una mtu yoyote. Unanipa mashaka Mansur. Unataka kuja kunitia aibu hapa. Sije ukakuta mimi nimekaa hapa nataka nishangilie. Kumbe mtu mwenyewe hata ana mpango na wewe. Unakuta nimeshaharibu muda wangu bure kuweza kushangilia na kupiga kelele za bure, kumbe hakuna kitu chochote. Eh, hebu niambie vizuri. Mama, acha mambo yako. Nimekutana naye kama miezi 3 iliyopita. Nilikuwa najitahidi kuweza kuficha siri mpaka atakapotamka kwa kinywa chake kwamba ananipenda. Si akatamka, akasema kwamba ananipenda na hawezi kukaa mbali na mimi. Yaani mimi ni wa kwake, tena wa kwake kabisa. Nimezaliwa kwa ajili yake na urembo niliokuwa nao unamchanganya mama. Ndipo nilipoamua sasa kuweza kuja naye nyumbani. Mama, ananipenda huyu kijana. Mtu anayekupenda angeanzia katika familia yako kwanza, angekuja hapa na kunisalimia, lakini sio angeondoka kinyemela namna ile. Mansur, hebu peleka ya mambo taratibu. Huyu kijana anaonekana tu anataka kukutumia. Mimi sijamuona, lakini mtu ambaye anajua hapa kuna mzazi wako angeweza hata kutoka na kuweza kunisalimia. Yaani kwa kweli mama, umeanza. Yaani huwezi kuniacha nikawa na amani hata dakika moja. Mama, huyu kijana atakuja, anasubiri wakati sahihi. Awezi kuja tu leo, atakuja na atakusalimia. Si utaona mama, ni kijana mzuri, ananukia, ni kijana amevaa smart. Yaani mama, mwanamke yoyote angechanganyikiwa na huyu kijana. Ah, jina lake kwanza limenitoka. Yaani hata jina umjui, hata jina umjui. Hey, napata mashaka.
Hebu funga kelele mwana Isaya mkubwa wewe. Unalia nini hapa? Unalia nini? Nimekuonea? Nilikwambiaje wewe? Nilikwambia kitu cha kwanza katika nyumba yangu ni kupika vizuri. Umepika nini? Mataputapu yale? Hivi wewe, ni lini utaweza kunielewa? Unapika vyakula vya ajabu namna hiyo? Yaani naleta chakula nachoka. Nimetoka dukani kufanya kazi, alafu nakuta umepika ushubwada.
Unataka mume wangu ale nini? Eh? Ndio yale mataputapu uliyopika?
Dada, lakini wewe ulinielekeza kupika, nimepika kama wewe ulivyotaka. Sijui kama nimekosea. Dada, ni bora ungenielekeza kuliko kunipiga. Sikujua kama nimekosea kupika na sikujua kama chakula ni kibaya. Mimi nimekiona kizuri kwa sababu ndivyo ambavyo ulinielekeza kwenye simu kwamba nitie chumvi kwa mbali na nyama isichemke sana, niweke karoti, nyanya na kitunguu. Ni wapi nilipokosea?
Hivi nikuulize, ulionja ule mchuzi? Ule ni mchuzi kweli wa kumletea mume wangu ambaye amechoka, ametoka kazini, aweze kuja kula? Eh? Yaani kile ni chakula cha mtu ambaye amechoka, amekuja nyumbani kwake aweze kuja kula vizuri. Anakutana na zile takataka. Sikiliza nikwambie wewe Irene, kama unataka kufanya kazi kwangu na kama unataka nikulipe mshahara wako, tafadhali usiniletee mauzauza. Sikiliza kwa makini ujumbe nitakaokuwa nimekupa. Nataka rosti, sio mchuzi. Mchuzi mpaka kwenye kwapa. Mchuzi gani? Una ladha gani? Ndio maelekezo niliyokupatia hayo.
Dada, nisamehe, ni kweli nahitaji kazi, lakini nilikuwa naomba niweze kupata mtu wa kunielekeza niweze kuangalia namna ambavyo mnapika, ndipo niweze kujifunza kupika, kwa sababu vyakula mimi ambavyo nimezoea kupika ni tofauti na vyakula ambavyo nyinyi mnapika. Tafadhali dada, hii kazi naitaka. Kiukweli mama yangu anaumwa sana na niko hapa kwa ajili ya kumsaidia.
Hebu nisikilize wewe panya rodi mdogo. Mama yako anaumwa. Ndio aliyekutuma kuja kupika mchuzi mbaya katika nyumba yangu. Ndio aliyekutuma. Mimi siwezi kukuonea huruma. Huyo mama yako mimi hanihusu kwa chochote. Na siko hapa na wewe kwa sababu eti ya huruma. Uko hapa umekuja kufanya kazi ili uweze kunisaidia majukumu. Sasa kama utakuwa uwezi kunisaidia majukumu, unakaa hapa unafanya nini? Unakaa hapa unafanya nini? Unaniwekea kisura chako kama vile kidonge cha piritoni kilichokatwa katikati. Eh? Wewe, sitaki mchezo. Na usinipangie majukumu ni nini cha kufanya, nikutafutie mtu wa kujifunza. Wewe si una akili timamu? Ukielekezwa unatakiwa usikilize maelekezo na ufanye kama unavyoelekezwa.
Kwa kweli kijana wangu, mimi niseme tu nakushukuru sana, na umekuwa katika maisha ya binti yangu, umeirejesha furaha yake. Najua angalau basi hata kidogo anamkumbuka baba yake, lakini sio sana. Kijana wangu, umekuwa farijiko katika nyumba yetu. Hata mimi ninapokuona huwa nakuwa na amani, najua kabisa mwanangu yuko katika mikono sahihi. Mama, ahadi yangu ilikuwa ni kuweza kuwafanya nyinyi muweze kujisikia amani, msikae kwa unyonge. Nilimwona Ana tokea alipoingia katika nyumba yetu, namna alivyokuwa mnyonge. Nilikuwa sipendi ile hali, ilikuwa inaniumiza sana, kwa sababu kila ukimwangalia wakati wote yeye pekee ndo alikuwa hana furaha. Nilijua ana matatizo makubwa. Ndipo nilipokuja kukaa naye, aliponielezea, ndipo nilipojua tatizo liko wapi. Kwa hiyo mama, usijali, mimi niko pamoja na nyinyi. Niliwaahidi sitowaacha na ndivyo itakavyokuwa. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo. Tokea uweze kutoa ahadi yako, kila kitu umeweza kukitimiza sawa sawa na vile ulivyoahidi. Kijana wangu, mimi niseme tu nakushukuru sana, kwa sababu ulikuwa una uwezo, hata kama ungeahidi ungeweza kuondoka na kuishia njiani. Ni watu wangapi ambao wanaahidi na hawakamilishi ahadi walizoahidi? Kwa hiyo wewe ni kijana wa pekee sana, na kwa kweli mama yako alifanya kazi kubwa sana kuweza kukukuza. Nashukuru sana mama kwa kuweza kuniambia maneno kama hayo, napata sana farijiko. Lakini mama, hivi nikuulize kitu mama yangu, nini ambacho kinachomfanya Ana bado hajaweza kuwa na confidence nikiongelea, yani hajaweza kuniamini? Anaogopa kila wakati kwamba mimi naweza nikamwachia njiani, hata nimemwahidi kiasi gani.
Lakini bado anakuwepo na wasiwasi. Sijui tatizo ni nini mama yangu. Usijali mwanangu, unajua anauoga kwa sababu alishampoteza baba yake. Anaogopa kwamba unaweza ukapotea na shule ikaishia hapo. Huo ndo woga wa msichana wangu, lakini usiwe na mashaka, kila kitu kitaenda tu vizuri, wala hata usijali. Anakuamini, sio kwamba hakuamini, lakini ni uoga tu aliokuwa nao, na kadri siku zinavyoenda naona ukipungua uoga huo. Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Hivi nikuulize, wewe ulitembea na mke wangu? Yaani wewe ndio uliyetembea na mke wangu? Kisa tunafanana upara, ukaona sasa unaweza kutembea na mke wangu? Nilikuwa namtafuta sana, ni kijana gani huyo? Kumbe ni wewe. Sasa nisikilize nikwambie, naitwa Hilary. Ulikuwa unatembea na mke wangu, kwa hiyo nitakuomba uweze kunilipa fidia za kumtumia mke wangu, la sivyo siwezi kuondoka hapa na nitaita kila mtu aweze kujua. Hivyo wewe mzee umechanganyikiwa eh? Yaani unakuja hapa kunipigia kelele, nilikuwa natembea na mke wako, nilikuwa natembea na mke wako. Huyo mke wako alikuwa na kitu gani? Na huyo mke wako ni nani ambaye unanipigia naye kelele hapa? Yaani nikulipe fidia? Hapana. Ukiona ni mimi nimetembea na mke wako, tambua kwamba mimi sijui kwamba huyo ni mke wako. Alikuja akajigonga kwangu mwenyewe na akaamua kuwa na mimi. Sisi ni wanaume bwana. Inabidi unapokuja umuulize mtu maswali vizuri, sio unakuja kuja tu na kuparamia watu. Yaani wewe unataka kujidai mwanasiasa sasa. Unataka kujidai kwamba unaweza ukanigombeza hata mimi. Hujajua ni kitu gani ambacho kinachokufuata. Sandra umjui wewe? Sandra ni mke wangu halali wa ndoa. Nimeoa kwa ndoa ya mkeka. Sasa unataka kusema kitu gani? Unatembea na mke wangu alafu unasema huyo mke wako atakuwa amejigongesha kwako. Wewe amejigongesha, una kitu gani? Nimesema nataka kulipwa fidia sasa hivi. Sitaki kitu kingine. Ni fidia ndio ambayo ninayoitaka ya kutembea na mke wangu. La sivyo ulimwengu mzima utakujua. Makubwa haya jamani. Sandra alikuwa ameolewa? Sandra mimi nimekuwa hadi nakaa naye nyumbani kwangu, kumbe alikuwa ameolewa. Wanawake watu hatari sana. Aliwezaje kuwa ameolewa alafu akaja kwangu? Wewe ulikuwa wapi kipindi chote? Eh? Au ni mpango wenu huu? Mnataka kukusanya pesa kutoka kwangu. Sasa nikwambie tu, huyo Sandra hajawahi kuniambia mimi ana mume. Naweza nikakuonyesha meseji zangu na yeye zote tunazoongea. Wakati wote amekuwa akiniambia mimi hana mume. Sasa unawezaje kuja ukaniambia kwamba wewe ni mume wa Sandra? Uliweza kuchunguza kama mwanaume ama uliparamia tu baada ya kuona kwamba hapa naweza nikatembea na huyu mwanamke? Sikiliza nikwambie, mimi ninachotaka ni fidia. Fidia kwa kunizalilisha mimi kama mwanaume, kwa sababu nimezeeka kidogo, ukaona sasa unaweza ukatembea na mke wangu. Nikwambie tu, usipoleta hiyo pesa itakuotesha matiti wewe. Ah, matiti tena? Mzee wangu sikiliza nikwambie, tunaweza kukaa na kuongea haya mambo huko kwenye matiti tusifike.
Jamani, shangazi umerudi. Karibu shangazi jamani. Lakini shangazi huku ndani kweli mauzauza yapo. Shangazi mimi nimelala nikashangaa, mbona jicho linaanza kucheza? Pua inakatika kidogo. Nikashangaa, mdomo nao unanesa. Shangazi nikajiuliza nini jamani? Nikasema au shangazi alichokuwa anakisema kumbe kweli. Shangazi kumbe kweli mwenzangu. Kumbe kweli shangazi, kuna kijini mtu huku ndani. Shangazi huwezi kuamini. Yaani huku ndani kibwengo ulichokitoa kimerudi tena.
Yaani unataka kusema kitu gani? Kibwengo nilichokitoa kimerudi tena unamaanisha nini? Hebu usinizungushe zungushe wewe Ana. Unajua mimi nimechoka na ujui nilipotoka ni wapi. Hebu niambie ni kitu gani hicho ambacho unataka kusema? Kibwengo ni nani? Na amerudi kufanya nini? Eti sio unakaa unazungumza hiki, unazungumza kile, unarukaruka. Niambie kuna kitu gani ambacho kipo katika nyumba yangu kabla sijakijua mwenyewe, kwa sababu hamtokaa kwa amani.
Yaani shangazi, ungejua mpaka hapa sasa hivi amani tumepoteza. Amani tumepoteza shangazi yangu. Mimi namuongelea Jaki.
Unamwongelea Jaki ambaye tayari nimeshamtimua. Si nilimtimua katika nyumba yangu? Hey, unataka kuniambia yule msichana amerudi tena? Amekuja kufanya nini?
Msichana mshirikina huyo amekuwa sababu ya kila mtu huku ndani kuweza kukasirika, isipokuwa wewe ambaye ulikuwa ni rafiki yake. Sasa kama amerejea katika nyumba yangu, anahitaji nimchome hivyo vidole vyake ndipo aweze kuondoka. Anataka kuniletea upuuzi mimi hapa, ujinga kabisa anataka kuniletea.
Shangazi, maajabu ni kwamba namna alivyoingia ndani, mimi nilikuwa nimelala, nikalala, nikawa naota mambo mazuri. Kushtuka nakaa namkuta mtu tena, kumbe alilala kule kule, sijui ndani, sijui aliingia usiku. Ndugu yangu huyu mtoto mauzauza. Shangazi, angalia ndugu yangu, shangazi mzuri, angalia ndugu yangu, usijepigwa kipapai shangazi, ukaanza kuweweseka, mambo tena hayaeleweki, kichwa kinataka kuondoka. Shangazi, mtu wa namna hii ni kwenda naye taratibu shangazi.
Mimi sijui nitafanya kitu gani jamani. Huyu msichana tayari nilikuwa nimeshamtoa huku nyumbani, nikajua nimetoa takataka zote katika nyumba yangu. Aliyekuwa anafuata kukutoa ni wewe. Sasa imewezekanaje tena akarudi? Nilikuwa nimeshatoa jaribu hili, limewezaje kurudi? Na nimetoka huko kushangilia, kumbe yani amerudi tena. Sasa hii ni balaa gani? Safari hii utamtoa wewe na sio mimi.
Shangazi jamani, unataka kuni jamani shangazi, unataka kunisakazia kwa nyuki jamani, wajua ning'ate. Shangazi yule kama mchawi atanitoa macho mimi. Sasa akinitoa macho mimi nitaona na nini? Shangazi jamani, mimi siwezi shangazi, pambana naye hapa kwako, sio kwangu.
Hebu usinijaribu punguani wewe.
Shangazi, mimi nakujaribu na nini jamani? Najaribu kukuambia shangazi. Shangazi, hebu fungua macho yako uone. Mimi nitakapoenda nikamwambia kwamba unaona moja mbili, ataniona kama mwanga. Shangazi, mimi siwezi. Lakini wewe nyumbani kwako atakuelewa. Shangazi, unataka nigeuze kiwigi kianze kuangalia chini? Shangazi, ndo kwanza mimi nimekuwa meneja wa baa. Sasa tena nikiabaranga nitaenda wapi?
Hebu usiniletee kelele pepo punda mkubwa wewe. Nimeshasema wewe ndo utakayemtoa huku ndani, kwa sababu mnajuana wanga wawili.
Huyu shangazi bwana, kichwa chake kama limao lilokauka maji. Sasa mimi namueleza kitu kingine, yeye ananieleza kitu kingine. Yeye kama anafikiri mimi mwanga, muache. Atakachokipata atakachokikutakuta mwenyewe atajua. Yaani anataka kunisakazia mimi. Saizi nikaanza kugeuzwa, macho yaanze kuangalia juu, pua lianze kuangalia juu. Sasa nitakuwa mtu aina gani mimi? Akapambane mwenyewe. Yesi anajidai na mdomo. Sasa akapata mwenye kiwangawanga. Anawanga kama nini ule mtoto. Makubwa haya jamani. Nyumba imeingia kizizi. Hapa kila mtu lazima anyooke. Yaani tutakaa wima wima nakwambia. Tutakaza kalio. Yaani kila ukimuona tu unakaza kalio. Ngoja.
Kijana, hujasema wewe ni nani? Umekuja kufanya nini katika nyumba yangu? Eti nani ambaye amekuita hapa? Kijana, usije ukakuta ni huyo binti wa dukani unachungulia chungulia. Yesu na Maria na Yusufu, nitaua. Usije ukakuta yani sasa hivi umeshaona ameanza kuchekacheka vipesa ukasema sasa uanze kumfuata. Hebu niambie, una shida gani hapa kijana? Kwa sababu nyumbani kwako hakuna binti mdogo mdogo wa kuweza kusema kwamba unaweza kumfuata zaidi ya huyo binti mdogo. Hapa ni msichana wangu wa dukani.
Kwanza mama, shikamoo. Ni kweli sikujitambulisha. Sasa niko hapa kwa ajili ya kujitambulisha. Sijamuona Jamila siku nyingi. Jamila ndio msichana wako wa dukani? Lakini mbona kama Jamila aliniambia kwamba wewe mama yake, tena mama yake mzazi, wala si mama yake wa kufikia. Ndio maana nimekuja hapa kuuliza, kwani kuna nini jamani? Au Jamila ndo tuseme ndo kashaniacha tena? Tena kaniacha kizani, kaniacha vibaya, kwa sababu mimi na yeye tuna malengo na ndio maana niko hapa.
Yaani wewe umevaa mashati ya ufuta ndo mchumba wa Jamila. Jamila ameleta mashati ya ufuta nyumbani. Oh, kijana, hebu niambie unafanya kazi gani? Unafanya kazi kwa sababu Jamila amekuwa akinipigia kelele huku nyumbani, mama nataka kuolewa, nina mpenzi wangu, nina na hizo nywele ukaweka yani kama vile Hebu niambie unafanya kazi gani?
Na wewe na Jamila, hiyo mipango ni lini? Mtanipa pesa zangu mweze mkaenda mkaishi vizuri, ili muweze kuotesha na ufuta, kwa sababu inaelekea mnapenda sana ufuta.
Mimi ndo mchumba wa Jamila, mie mvuvi, nafurahia uvuvi kwa sababu kidogo nachopata mama cha kwangu na sibi cha mtu. Mama, ungejua ili shati jinsi nimenunua bei ya ghali. Haya mashati ya sasa ndio yaenda na wakati, mbona tena waita shati la ufuta? Wakati mie nimekuja hapa kweli nimependeza, nimekuja kumwona Jamila. Kwani Jamila mwenyewe yuko wapi mama? Sie tushakubaliana tutakula iko iko kitoweo cha samaki mpaka pale Mungu atakapotubariki zaidi.
Afadhali baba umekuja, nimekuona. Wacha nikwambie, unaweza kumchukua huyo Jamila kuanzia sasa hivi, wala hata sitojali. Na mahari nimesamehe. Nimesamehe. Ni kweli mtakula samaki na mtakula vichwa vya samaki sana. Nasikia watu wakisema kwamba vichwa vya samaki vinafanya mtu upate akili. Kweli Jamila amejua kuchagua. Mvuvi, muuza visamaki. Sawa baba, ikiwezekana hata unaweza ukawa unampaka shombo ili aweze kunukia vizuri, uweze kuikumbuka bahari kila wakati. Jamila hayupo hapa, alitoka asubuhi na mapema. Nashukuru kwa kukuona mkwe wangu.
Hapa ndo tuseme nishapewa mke tena. Mama mkwe laini. Jamila alikuwa ananiambia mamake kichwa kibovu, kumbe mie kichwa kibovu zaidi yake. Wacha niende zangu. Huyo Jamila atantafuta kama kweli ainihitaji atantafuta. Kama kapata bwana mwingine basi mwache aende, haikuwa riziki.
Kaka, wacha mimi nitangulie nyumbani, dereva wako atanipeleka. Alafu we nikuache uweze kufanya kazi kaka yangu, kwa sababu naona una majukumu mengi. Tumekaa tu hapa ofisini dakika 2, umeitwa huku umeitwa kule. We kamilisha kazi zako kaka yangu, nisije nikakutoa hapa bure nikaja nikakuharibia siku yako nzima. Mie uko nyumbani nitakaa kwa amani kabisa na nitasubiri mpaka wanangu waweze kurejea. Robert huwa anarejea saa ngapi?
Ah, kwa kweli Robert sasa hivi amekuwa mwanaume, sio yule mtoto tena ambaye alikuwa analialia daddies, mommies. Sasa hivi anafanya kazi usiku na mchana wakati mwingine, lakini mpaka usiku kama atakuwa ana majukumu mengi atakuwa amerudi. So unajua kazi zao, anaweza akawa anarudi akapigiwa, kuna emergency, inabidi aende akasort out, na kutakuwa hakuna namna, inabidi aende akasort it out. Kwa hiyo atarudi akikamilisha kazi, niseme tu hivyo.
Sawa kaka, ni vizuri lakini Robert alivyokuwa anadeka jamani, sikujua kama Robert angekuja kuwa yani akawa anajitegemea mwenyewe. Nilijua ingemuia tabu, lakini kama anajitegemea mwenyewe na anafanya kazi zake vizuri, ashukuriwe Mungu. Kweli watu huwa wanabadilika na mambo huwa yanaenda vizuri pale watu wanapobadilika. Si tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yake, kwa sababu anaokoa maisha ya watu. Haya kakangu, ngoja mimi nikuache basi.
Hata mimi sitofanya kazi muda mrefu sana. Nawezaje kukaa na kufanya kazi wakati dada yangu leo amefika? Ni furaha iliyoje! Uko hapa, tumeungana tena. Unajua nilikuwa sijui kama nitakuona siku za karibuni, lakini hebu utizama, nimekuona leo, umekuja kutoka huko mbali kabisa na umekuja kumwona kaka yako. Sasa anawezaje kukaa na kuanza kufanya kazi? Namalizia kazi mbili tatu and then na mimi utaniona nyumbani.
Sawa kaka, haina shida, nitakusubiri basi nyumbani.
Ah, kumbe na wewe unakaa maeneo haya? Habari ya kwako? Sikujua kama unakaa katika hizi nyumba. Unaitwa nani? Nilikuona na Rian kule baa siku moja.
Unanifahamu vizuri? Sema tu unajizima data, unajidai kama vile umenisahau. Mimi ni rafiki yake Rian ndio. Vipi, kwani ulikuwa una shida gani? Ulikuwa unataka kumrudia Rian ama ulikuwa na mpango gani? Ukaamua kumsaliti Rian na rafiki yake? Yaani wewe kaka ni mtu wa ajabu sana. Rian na rafiki yake ukaamua kuwachanganya wote kwa pamoja? Kwani ulikosa nini kwa Rian? Mbona ana kila kitu? Mbona ulikimbilia kwa yule msichana ambaye sio chochote sio lolote? Eh? Aha, nimegundua. Hata mtaa huu upo kwa ajili yake.
Hivi nyie mabinti mna matatizo gani? Eh? Yaani unaniambia hivyo kama nani?
Kweli ndio maana mnaruka pamoja, kwa sababu mnafanana tabia zenu. Yaani umekaa hapo kabisa umekunja mishipa ya shingo unaanza kuniambia mimi nimemchanganya Rian na rafiki yake. Una uhakika gani? Ulikuwepo wakati tunaachana? Alikwambia kisa? Wakati alikuwa ananizalilisha mimi kila wakati, nilitakiwa kukaa hapo na kukubali. Wakati alipokuwa akinitukana, nilitakiwa niseme asante mpenzi wangu, ama ni nini kilitakiwa kitokee? Eh? Sio unaongeaongea tu unabubwaja wakati hujui tatizo ni nini.
Mbona kama una paniki? Una paniki nini sasa? Hebu kaa hapo nisikilize. Hata kama alifanya kitu gani, lakini haikuwa vizuri wewe kwenda kutembea na rafiki yake. Wewe unaona hicho ndo kwamba ulikuwa umemkomoa ama ulikuwa umemfunza? Eh? Eti Justin, kidume wa vidume. Unakataa mtoto tajiri, unaenda kujiopolea kitu cha ajabu. Kisa tu kinajua kuvaa mawigi ama kitu gani? Hayo mawigi hata sisi tunajua kuyavaa. Ulikosa mwanamke tena wa thamani zake. Sasa hivi ungekuwa unakula mema ya nchi. Umevaa suti, umejikaba mwenyewe, utasema una shughuli ya msingi. Nasikia kumbe Mission Town.
Sikiliza nikwambie wewe kijuso, hata wakati mmoja ukiwa unaniona usio unaniongelesha namna hiyo. Unaniona kama mimi mtoto mdogo? Unaniona kama vile mtu niliyechanganyikiwa? Navaa suti na nyonga, na bado yule rafiki yako pamoja na wewe mtatembea dunia nzima na hakuna wanaume ambao mnaowatafuta, kwa sababu wanaume mnaowatafuta tayari wanawake zao na wako katika familia zao. Labda hao mnaowatafuta wenye pesa, wenye maisha mazuri, uelewe na kibabu chenye mkongojo. Kila laheri kukaa eda.
Hebu nenda huko, maneno yanakutoka kama kitu gani? Nitokee hapa. Sikukwambia usimame hapa uweze kuniongelesha. Sikutaka kuongea na wewe. Waweza kwenda. Tena wakati mwingine ukiniona nione kama sumu. Unafikiri mwenyewe umetukomesha kwa mwanaume gani? Wewe mwanaume suruali, Mission Town. Aku bora kutembea na mzee mwenzangu kuliko Mission Town. Maanake wakati wowote matunzo yanakata. Ha, bosi wangu, nimesikia umeniita. Nikasema jamani, kwa nini nisiwahi kuwa bosi? Bosi wangu hatakiwi kukasirikiwa. Bosi wangu hatakiwi kununiwa. Bosi wangu hatakiwi yani kumfanya kitu chochote. Nikasema ngoja nije, kwa sababu bosi kanipa ugali, yani kanifanya mimi nionekane kama wa maana katika ile baa, wakati kila mtu alikuwa ananifanya kama mimi takataka. Bosi, niambie una shida gani bosi? Unataka nini bosi? Unataka mimi nifanye nini bosi? Niko hapa kwa ajili yako bosi, unaweza kunituma kama punda wako.
Nimekuita kwa sababu kuna kitu kimoja nataka uweze kunifanyia pale katika baa. Hakuna nafasi yoyote ambayo unaweza kumweka binti mmoja, kwa sababu kuna binti sitaki aweze kukaa katika yale makazi magumu magumu, kwa sababu bado ni kabinti kadogo. Nimeamua kuweza kumsaidia aweze kuweza kujisimamia katika maisha yake. Anapitia katika changamoto na familia yake. Kaniomba msaada, lakini naona hapa nyumbani kwangu, naona mke wangu kabisa akiwa anamsumbua huyo binti hapa na pale. Kwa hiyo nataka nimtoe hapa nyumbani aweze kuja pale baa.
Nakosaje nafasi bosi wangu? Zipo nafasi kibao. Anaweza hata akawa anasambaza vyakula tu kwa wateja watakaohitaji. Ipo nafasi, mlete bosi wangu. Na huyo mke wako bosi wangu anavokaa, yani kama jemedari. Ukimwangalia vizuri, yani kama vile anakuita, kama akuiti, kama anataka kupiga vibao, kama hataki kupiga. Yani hata eleweki bosi wangu. Usijali, nafasi ipo. Mwambie huyo binti kesho anaweza kuanza kazi, lakini mimi sitaki uzembe tu. Nataka tu wakati tunatafuta pesa, tutafute pesa kweli kweli. Wakati wa kucheka, tucheke.
Hayo masharti utampatia yeye, lakini hutonipatia mimi. Utamwambia yeye na sio mimi. Mimi nimekuuliza tu kama kuna nafasi, na kama nafasi ipo, shukrani. Kesho atakuja huko. Lakini pia niseme na kushukuru sana kwa kuweza kunipatia kiwango kikubwa cha pesa kwa muda mfupi. Bonus yako iko barabarani inakuja. Asante sana, endeleeni kufanya kazi kwa bidii na matunda mtayaona.
Jamani, nashukuru bosi. Sijawahi kusifiwa namna hiyo. Bosi jamani. Bosi wangu wewe, Mungu akuweke tena akuweke sana. Yaani akuweke kwa ajili yetu. Kwa sababu bosi, kwa kweli umenitoa kimasomaso, umenifuta na leso. Oh, sijui ningeenda wapi bosi.
Hichi kisichana kinaongeaje na mume wangu? Hebu angalie namna wanavyoongea. Hata mimi siwezi kuongea na Gere namna hiyo. Ina maana Gere atakuwa ameleta kimada wake hapa nyumbani. Huyu msichana wa baa, kuna kitu kinaendelea kati yake na Gere.
Na sitowaacha hivyo tu, ni lazima wajue mimi nipo. Nitakuwa nawafuatilia mpaka niweze kuwakamata, na ndipo hapo Gere atakaponijua mimi ni nani.